Mahali nipo. Kama huja subscribe, kindly naomba hapo chini usubscribe, uguze hiyo kitu ya red, at least tuinuane. Sasa leo ningependa kuongelelea mambo ya ndoa. Kwa wanandoa, ndoa mingi zimevunjika. Na nikijaribu kuangalia kwa zenye mingi nimejaribu kuunganisha hizo ndoa. Unajua mimi pia nafanya katika ile mambo ya ushauri kwa wanandoa. Shauri, ndoa mingi zenye nimeletewa ushauri ni mingi sana sana. Kila siku siwezi kosa kupata ndoa yenye ninashauri. At least ndoa mingi kuna makosa, kuna vituko, kuna kwa wanandoa kuna vituko. Hakuna kuelewana kwa familia. Na hii imetokana na ile ubinafsi wanandoa tumekuwa nayo. Kuna ubinafsi mwingi sana. Kila mtu anafuta kwake. Kila mtu anataka kufanya shughuli zake. Watu hatutaki kuelewana kwa nyumba, hatutaki kukua kitu kimoja, hatutaki tuelewane. Yaani completely kila mtu anataka afanye shughuli zake, hataki mwenzake ajue anafanya nini. Kwanza mostly kifedha. Kifedha ndio unapata zinaleta shida. Pesa mtu akiachiliwa tusema anakula mshahara yake huku, bibi pia yeye anafanya kibiashara yake pale. Huyu anajaribu kuficha siri zake za mishahara na huyu biashara yake. So unapata hakuna ile maelewano, eh? Hakuna ile tuseme tunaita aje. Hakuna vile kila mtu anajua status ya mwingine. Kila mtu akikuja kwa nyumba jioni hakuna maelewano, huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi. Tunakozana ni kama hakuna vile wanandoa nowadays, sijui ni shetani ametuingililia. Watu hatuelewani kwa nyumba kimatamshi, pote kwa kila kitu. Ha? Mostly kwanza wacha niongelee wanawake. Wanawake nyinyi ndio mnafaa kuwa mstari wa mbele kwa kujenga jamii. Usingojee maybe mwanamume ametoka pale nje ameshughulika the whole day amechoka, anakuja kwa nyumba unapata mwanamke umefura kwa nyumba as if huyo bwanako ndiye amefanya amekukosea kiwango cha hata hutaki kumuongelesha. Akija kwa nyumba hauna furaha, unamuongelesha vibaya. Huyo mwanaume hata yeye unajua anahitaji ile furaha ya familia yake. After ametoka pale nje amestruggle, amefanya kazi, amefanya shughuli mingi zinamkula kichwa, akija kwa nyumba anafaa apate furaha, aridhike, akue vizuri, at least acheke na watoto wake, familia yake, bibi yake. At least ndio familia itakuwa. Sasa mtu ametoka mahali ametoka, umefura, akikuuliza kitu mwelezi vizuri. Watoto kutoka huku unawaambia enda kwa baba yenu sijui. There are so many things wanawake tunafanya yenye inafanya wanaume hata ndio wanachoka na hizi ndoa. Usione sisi wanaume tunakasirika bure kwa nyumba. Ni nyinyi wanawake hamtaki kufanya vile inaeleweka. Unajua kwa boma zote zenye zimeendelea, ziko salama, watu wamezeeka wakiwa kwa familia, au enda waulize kulingana na vile wameishi, ni kitu gani imefanya wameishi hiyo muda yote bila kukosana. Ukarimu. Ukarimu ni ya muhimu sana. Mtu akikosea, tafadhali mketishe chini mwambie baba fulani, hapa umenikosea. Sio kunyamaza, kufura kwa nyumba, huongei, eh? Na pale nje mtu umeshughulika, umefanya kazi, umechoka, hiyo ndoa haiwezi dumu. Kuelewana ndio msingi wa ndoa. Mwanamke ndio uko na jukumu kubwa sana kwa nyumba, kuleta uelewano kwa nyumba. Mwanaume hata awe aje, hata awe namna gani, kama mwanamke unamkaribisha vizuri kwa nyumba, unamfanyia shughuli zote vile zinatakikana, hakuna siku utaona huyu mwanamke akikasirika na wewe. Hawezi anza kukugonga bure, hawezi anza kukudhulumu in any way. So chanzo ni nyinyi wanawake. Even though wanaume pia na wablame, kuna wenye wanaenda kwa mapombe, wanaenda wanalewa, wanaenda wanakuja na visirani yao ya kikazi pale nyumbani. Nyumbani sio mahali pa kukuja kuleta visirani za huko nje mahali mmekuwa mkizunguka.
Nyumbani ni mahali mkipatana jioni, inafaa ikuwe mnasahau everything yenye mmekutana nayo pale nje. Mnaanza kuongea mambo ya kifamilia, mnafurahi pamoja, at least mnasikia raha, mnapumzika, sio kufika kwa nyumba ndio mnaanza makelele. Familia mingi zimevunjika kwa sababu ya kutoelewana. Bwana ako juu, bibi ako juu, hakuna mwenye anataka kusikiliza mwingine. At the end unapata hiyo familia imevunjika. Ni wengi sana ukitaka kuwauliza ama ni divorce mingi sana ziko pale nje, watu wamedivorce juu ya kutoelewana. Na mwanaume, wacha nikuambie wewe mwanamke unayenitazama, hakuna siku utapata mwanaume anatoka nje ya ndoa kama wewe uko mkarimu kwa ndoa yako. Hakuna vile mwanaume ataweza endelea maybe kifedha ama maybe muendelee mkuwe na maendeleo vizuri kama mwanamke hujashughulika kufanya hiyo maendeleo. Unajua mwanamke ndio chanzo ya kila kitu. Hata Biblia inasema mwanamke ndiye either ajenge nyumba yake kwa mikono yake miwili ama ibomoe kwa mikono yake miwili. So wanawake ndio mko na opportunity ya kuhakikisha ndoa zenu zinadumu. At least jaribu kuelewa bwanako, na wewe mzee jaribu kuelewa bibi yako. Tusiwekee wanawake makosa yote, ilhali kuna wanaume wenye hata mkifanyiwa mazuri namna gani hamtaki kuridhika. So nyinyi wanaume pia mnaenda nje, mnakimbia, mnaenda kwa mabaa, mkikuja mnaanza kuuliza nyama yenye hata hujawahi nunua kwa nyumba, hujui watoto wako wamekula nini. Do you expect huyo mwanamke hata kama yeye ni malaika kweli akuchekea kwa nyumba? At least kaeni chini kila jioni, mnapanga. Leo siku imeisha aje? Ilikuwa hivi na hivi, mpenzi wangu. So from there, mwanze kupanga ya kesho, itakuwa hivi na hivi na hivi. Ulileta ngapi hii? Na wewe ulileta ngapi hii? Usingojee mwanamke eti bwanako ndiye ana struggle huko peke yake. Na wewe jaribu kutafuta kung'ang'ana uone kitu yenye utaweza fanya ndio msonge mbele. Bila hiyo familia itavunjika bure. Kuelewana ni muhimu. Elewa ukifanya hii kosa mtakosana na partner wako. Avoid those simple simple mistakes. Kindly jaribu kuangalia hiyo mambo, at least ndio familia itadumu. In any case, maybe kuna mwenye anahitaji ushauri, anataka maybe tuongelelee in anything, maybe ameona ama anataka kucomment, kindly comment and then nitaangalia hizo comments zenu, nitajadiliana na nyinyi next episode.